Mungu simama, nipe uvumilivu. Eh? Eh?
Funzo, funzo.
Baba, mimi mamako napambana kwa ajili yako wewe mwanangu, uende ukapate elimu, usome, uje uisaidie familia yako. Leo mwanangu unachukua hela yangu mimi unaenda kuhonga, alafu unarudi unakuja kunidanganya mimi, unanifanya mimi taira. Sasa mimi na wewe taira nani? Eh? Mliokuwa mnaongea yote yameingia kwenye masikio yangu na ameenda kugusa moyo wangu na unaniuma. Wewe kunifanyia hivi kweli mwanangu? Mimi ninavyohangaika mama yako nione hata huruma. Huna hata chembe ya imani kwa mama yako. Dada, unashindwa kuangalia maisha yangu mimi, unashindwa hata kumpa ushauri kwa ajili yangu mimi. Unamwendekeza, anachukua hela. Mimi nimehangaika, uende ukasome mwanangu, upate elimu, lakini wewe unaenda kufanya upumbavu. Unakuja unanidanganya mimi eti hela imeibiwa, kumbe hela umeonga kweli.
Habari ya kazi?
Salama kabisa.
Nadhani itakuwa unanikumbuka.
Si tunakutana na watu wengi, kwa hiyo inakuwa ni vigumu kumkumbuka kila mtu, lakini sio mbaya ukanikumbusha.
Mimi naitwa Mr. Chendu na tulionana katika tukio la dada yako Jojo, nadhani katika swala la kumsaidia yule bwana mkubwa aliye naye kwa sasa.
Okay, nimekumbuka TANESCO. Karibu sana. Vipi, kuna mtu amewaibia labda nyaya zenu?
Hapana. Nimekuja hapa kwa lengo zima la kutoa dhamana. Mimi ni muumini wa kanisa la chini pale Kibonde Maji.
Ndio.
Kanisa la mchungaji Tembo. Yeah. Leo nilikuwa na shida naye mchungaji Tembo, nikafika kwenye mji wake. Nikapewa taarifa kwamba amekamatwa, yuko chini ya ulinzi na ameletwa kwenye kituo hiki. Na nikajaribu kuuliza nini tatizo mpaka wamekuja amekamatwa, nikafahamishwa kuwa amempa hifadhi mhalifu.
Kweli yupo hapa huyo mchungaji, lakini niseme kosa lake ni kujihusisha na vitendo vya uhalifu.
Sikiliza nikwambie, naomba unielewe. Mimi nimeenda na hela nimepata. Sasa kwa taarifa yako, mimi hela nairudisha. Nairudisha sasa hivi, sitaki nichukue mimi mzigo wa lawama. Nimeenda kujibebesha mimi misumari, gunia la misumari kwenye kichwa cha upara. Mimi naumia kwa ajili yako, wewe unaenda kunifanyia namna hii. Mimi nairudisha hii hela. Sasa sikiliza, nakwambia kitu kimoja. Nenda kwa huyo mwanamke wako, sio malaya wako, sio walako, akairudisha hela yangu. Nakwambia rudisha hela yangu. Asipoirudisha, nitakachokifanya nadhani unanijua.
Kwa nini nasema hivyo mpaka hiyo kesi imefikia hapo? Ni kwamba sisi tulikuwa tunamtafuta kijana ambaye ni tatizo mtaani, ni mpolaji, ni mwizi, anafanya matukio mengi, lakini wakati tunamkimbiza mchungaji aliweza kumpa hifadhi, na tulienda kuuliza kaambia hayupo, kumbe kamficha ndani. Sasa hivyo vitu ni kinyume kabisa na taratibu. Sisi kwa taratibu zetu tukikuta umeficha mhalifu au umetuzuia kufanya kazi, moja kwa moja tunakuweka kwenye vitendo vya kujihusisha na vitendo vya uhalifu.
Sawa. Kwa imani nilionayo na ninavyomfahamu mchungaji Tembo, sidhani kama anahusika na uhalifu, ila itakuwa kilichomponza yeye ni imani yake, kwa sababu ni mtu ambaye hapendi kuona binadamu anapotoka ama anapotea kwenye maadili. Kwa hiyo inawezekana labda yeye alimuhifadhi kwa kujua labda kwenye kupotea kwake yule anaweza kumpa neno akaweza kubadilika. Labda hapo ndipo na yeye alipoingia kwenye tuhuma bila kujua.
Nadhani unanielewa kama mimi ni nani. Mimi ndo Bi Kauye. Hela yangu haiendagi, hailali nje. Nakwambia hailali nje. Timbwili nitakaomfanyia huko atajua.
Mimi siendi polisi, siendi kwa mjumbe. Mimi mwenyewe polisi tena askari kabisa. Kuliko ni maaskari wengine. Nakwambia hela yangu itarudi. Na hii nairudisha, ile itarudi. Kaifuate hela yangu. Mjinga na nusu. Natamani nikumeze. Shetani ibilisi wewe. Nakwambia utarudisha. Kama nikutafuna nitakung'ata. Shetani ibilisi wewe. Mkosi na nusu.
Wanasema sofunzwa na mama, funzwa na ulimwengu. Usijejutiaga baadaye, mwisho utamuja uchungu.
Ah, okay, kweli, lakini hata vitabu vyenu vya dini vimewaambia tiini mamlaka zilizopo. Maana zimewekwa na nani? Na Mungu. Una uhuru wa kuabudu dini yoyote unavyotaka, lakini mradi usivunje sheria za nini? Za nchi. Kwa kama wewe ni mchungaji, amefika mtu mhalifu nyumbani kwako, ukajua huyu ukafanya uhalifu, unachotakiwa ni kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi. Kwa sababu kama ni mapenzi ya Mungu kwamba huyo mtu akamatwe, arekebishwe tabia, ni bora zaidi. Sasa kwa sababu tunafahamiana pia na umekuja na dhamana, ni haki ya kila mtu, labda nikuulize, umeona barua sasa ya kumwekea dhamana?
Haya, barua ninayo. Wakati nimepata taarifa hizi nikapitia serikali za mitaa. Kwa hiyo nimechukua barua.
Okay, imekaa vizuri. Basi subiri hapo nje tufanye taratibu za kumtoa na tutakuita uje usaini kwa ajili ya dhamana hiyo imekamilika ili uondoke naye. Na taratibu zingine nadhani zitafuata.
Ukiishi kibishi utakufa kibishi, ukiishi kisela utapishana na hela.
Ndio nilikuwa nataka nitoke hapa nije kwako. Ah, unakuja? Eh, mimi sijatoka leo. Ah, poa. Sasa usichelewe sana maana wewe nawe ukiangalia kujilemba. Haya.
Baba, kwanza nikuombe samahani. Maana hata mimi mwenyewe naona aibu. Nakuwa msumbufu kwako, lakini naomba unisamehe mwanangu. Nimerudisha hela.
Sasa makubaliano yetu mimi na wewe yalikuwa ni yapi?
Najua uliniambia nikae mwezi mmoja nikurudishie 300,000 yako, lakini sasa mambo yamekuwa sio. Yaani yameenda ndivyo sivyo. Mimi nilikuwa najua ndugu yako analilia yani labda chuo, kumbe alilia hata chuo, analilia mambo ya wanawake. Na ile hela nilomba maskini ya Mungu, mimi nimejikaba, nimehangaika mashariki kaskazini, nimempa mwanangu kwenda kumuonga mwanamke, na mwanamke yenyewe sasa hivi kaolewa.
Ah, sasa bwana mkubwa, hebu saini hapa kwa ajili ya dhamana. Saini hapa. Ah, ila tu ninachokusisitiza ni kwamba uzingatie muda. Yaani muda mliopangiwa kwa ajili ya kuja kuripoti hapa, hakikisha mnazingatia muda.
Sawa, hamna shida afande. Kwa hilo ondoa mashaka. Nadhani tutakuja ndani ya muda. Na pia kuhusu mchungaji hapa, ondoa shaka naye. Huyu ni mtu wa Mungu. Kwa nadhani kila kitu kitaenda sawa.
Kabisa bwana afande. Kabisa. Maana Mungu kila analokipanga huwa lazima litokee. Hii ni mitihani ambayo hata manabii wetu nyuma walikuwa wamepitia kama Nabii Yusufu. Kwa hiyo hata mimi nilipoingia selo nilikutana na vijana wengi sana ambao wamekata matumaini. Baada ya mimi kuwapa neno, basi nahisi Mungu amewafungulia, na ni moja ya funzo ambalo vijana watajifunza na ni wengi wao ambao watabadilika kwa uwezo wa Mungu. Kila mwenye imani ataponywa, imeandikwa hivyo.
Nikwambie tu.
Azee kumbe analilia hivyo, mimi nilikuwa nalilia, najua analilia chuo. Mwanangu nisaidie baba.
Sio makubaliano yetu mama, mimi nimeshaandika kule na nilishakwambia kwamba hiyo hela mimi kuna mtu nilitakiwa nimkopeshe. Nimekukopesha wewe mama yangu. Alitakiwa arudishe 400,000. Aya, nimekukopesha wewe sasa hivi unarudishia kwa hiyo hiyo 200,000. Aya, mimi nafanyaje? Na mtu ameshakopa sehemu nyingine.
Lakini baba haijafika hata lisaa mwanangu, naomba.
Hapana, ndio maana mama mimi sikutaka kukukopesha hiyo pesa. Kwa sababu nilikuwa najua watu wa karibu bwana mnakuaga mna matatizo. Sawa eh? Mama, mimi sitaweza kuichukua hiyo pesa. Kama umeshindwa kunirudishia 300,000 kwa Kwa sababu nilikufanyia 300,000 umeshindwa kuirudisha. Mimi sitaipokea hiyo pesa mama. Mimi sitaweza kwa kweli mama.
Nisaidie mwanangu. Nisaidie mwanangu. We baba, we nani mwanangu wewe? We baba. We chukua hela yako wewe baba Riba. Baba Riba, mimi sijatumia hata masaa mangapi wewe. Hela gani sasa inakuwa kaka usha damu? Baba wewe mimi chukua hela yako.
Mama, hapo sitaki kelele, usio chuo bwana.
Baba toka, mimi sijakata masaa mawili. Unanikomoa mimi.
Ah, samani kidogo.
Ah, bila samani, kuna sehemu nawahi sana. Hebu jaribu kwenda kwenye pointi. Nini shida?
Da, kwanza afadhali nimekuona.
Uafadhali wake umekuwaje tena?
Ah, kuna jamaa wangu mmoja nimekutana naye muda si mrefu hapo. Yeye ana bodaboda, sasa anatafuta dereva. Sasa nikakaa nikafikiria, nikaona wewe ulikuwa unaendesha bodaboda mwanzo. Ila sasa hivi naona hauna.
Ah, ni kweli. Mimi nilikuwa dereva bodaboda zamani. Mimi ndo dereva ambaye naamini kabisa chombo chake kitakuwa salama muda wote barabarani, hakuna truck inaweza kutukamata. Elementi si anayo elementi.
Ah, yeye yupo full.
Ah, manake elementi nayo ndio inasaidiaga sometime head. Hata kama ukipiga chini mwelewe vizuri bwana bu, kwa sababu sisi sometime tutakuwa tunachaga mikono namna hiyo. Oya, mwanangu acha mikono cha. Ndio siku ya Mungu mengi bu. Umefikia kichwa kidogo afadhali. Basi sawa.
Ah, ila wewe una maneno wewe.
Twende basi unipeleke.
Ah, sawa twende.
Ah, ndo huku au?
Ndo huku, ndo huku.
Kumbe ndo huku huku. Let's go.
Oh, Mungu wangu. Wenzangu wana sawa wanapata wanafanikiwa, mimi nasaa matatizo. Mungu wangu nakufa mimi. Wewe mtoto wewe, toka uchukue hela yako, mimi sitaitumia jamani. Nimekaa tali nusu saa tu mwanangu, unanieleleza namna hii kwa nini? Hela gani ya kausha damu? Mimi siwezi chukua hela yako baba Riba wewe. Toka basi. Mungu.
Ah, kiongozi. Yule mtu mwenyewe nilokuambia ndo huyu hapa.
Okay. Bwana, bila shaka sura yako sio ngeni machoni kwangu.
Ah, nakumbuka muda si mrefu sana tulionana wakati tupo katika maombi mimi na mchungaji, lakini mchungaji akafanya kosa, alimweka mhalifu ndani, wewe ukamkamata. Yaani muda si mrefu sana, kama saa mbili mbili asubuhi hivi tukio hilo lilifanyika. Na mimi nakumbuka sura yako.
Okay bana, nashukuru kwa kuniletea mtu ambaye kidogo ana elementi za uzalendo, kwa sababu leo nilikuwa kule hakutaka kuficha maovu. Alionyesha nia ya kwamba ni kijana mzalendo. Ni wachache vijana kama hao.
Yaani sio anaonekana ni sahihi, yaani ni sahihi kweli kweli. Yaani mimi ni muungwana na chombo nakijua kweli kweli. Mimi abiria yoyote achague mwendo wake tu anaotaka. Akitaka milesi nampeleka milesi, yaani nampeleka spidi mpaka mimi anasema jamani, roho yangu inatoka, naambia tulia. Kwa hiyo usihofu na mimi.
Wewe unajua kuendesha pikipiki vizuri?
Ah, najua, lakini najua tuseme kwa sababu unajua chombo ili ukijue vizuri lazima ukae nacho. Kwa hiyo nikikaa nacho nitajua zaidi, lakini kujua najua.
Mtu gani unakosa imani? Mimi sawa na mama yako jamani. Wewe. Oh. Kwa mtoto wewe, mimi mama yako ndo chukue hela hii. Unanikomoa mimi maskini ya Mungu, hela imekuwa kausha damu. Wewe baba Riba, wewe toka basi. Aya basi.
Na uchawi wa bosi unaujua?
Ah, uchawi wa bosi mimi naujua kwa sababu kwanza mimi mwenyewe ukiniona hivi nahangaika kweli kweli katika masuala mazima ya uchawi.
Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo mimi kumloga bosi eti asikumbuke hesabu yake naweza na najua, umeelewa vizuri eh? Na wachawi kibao, waganga, yani kibao tu anaweza kunisaidia saidia katika mambo yangu. Kwa hiyo wewe ondoa shaka. Hata wewe ukitaka nikupindue pindue ili usikumbuke hesabu yako, eh? Utaona mwenyewe afu nitakuuliza je, na ujua uchawi wa bosi au siujui? Baada tu ya wewe kusahau hesabu yako ya hela pikipiki.
Sikia, uchawi wa bosi ni hesabu. Kila siku saa 12 ingiza kwenye namba nitakayokupatia. Huyu mwenzio kaendesha siku mbili hajaleta hesabu, nimemnyang'anya. Sasa wewe nitakuongezea siku 3.
Kwanza shilingi ngapi hesabu?
10,000 per day.
10,000? 10,000 hiyo natafuta na kijiwe au kijiwe natafuta mimi mwenyewe? Kijiwe cha bodaboda natafuta mimi mwenyewe au natafuta wewe?
Ah, na kama uwezi acha, kwa sababu kuna mjomba wangu pia alikuwa anatafuta nikampe hii pikipiki.
Basi sikiliza, mimi hapa nitafanya basi kama Bolt. Sawa? Nitakuwa naweka smartphone yangu hapo juu, wenyewe naikaga kidude cha hapo juu hivi. Kwa mtu anakupigia tu, uko wapi? Niko Segerea stand, ya nipeleke basi Bonyokwa, anampeleka Bonyokwa shilingi 1000. Sema ile kazi nayo ngumu ile wewe, ile Bolt ile. Kwa kutoka mpaka kule buku au buku mbili, kazi ya kipumbavu. Ah, siweki Bolt. Yaani ni kwamba nitajua tu mwenyewe nakaa wapi. Yaani wewe nikabidhi chombo baba.
Mama, mimi mwanao mama. Pia mamangu mimi ni mwanadamu. Nakosea, sijakamilika mamangu. Afya haipendezi mamangu, huko nje hapa unalia mamangu, mimi naumia.
Na jambo lingine nikwambie ili ukae ujue kabisa. Hii pikipiki imefungwa kingamuzi. Kwa ukileta ubabaishaji kwamba bosi mimi leo sijafanya kazi naumwa nimelala kichwa kinaniuma, mimi nitajua huyu mtu anaendesha kalala au pikipiki imepaki. Na pia kuna tabia ya vijana anajidai kachanjo chanja na viwembe, yani kajibia mwenyewe kajiparua mwenyewe akaja bosi pikipiki nimeibiwa nimekabwa, si viwanja vya benki. Brother, mimi nikikukamata sikuachi.
Bwana sikiza nikwambie babangu, mimi nimekuelewa vizuri sana. Lakini hapo ulipozungumzia kwamba kuna kingamuzi ndio najaribu kujiuliza. TV umeweka wapi? Au una kingamuzi tu bila TV? Yaani unakuwa unaangalia nini labda pengine?
Ah, labda nikwambie Kiswahili halisi, kisimbuzi.
Hii labda tujaelewana vizuri. Kumbe unazungumzia GPRS. Ngoja pikipiki ya GPRS na kingamuzi. Ka TV.
Ah, okay. Kwa sababu sisi tunapenda kutumia lugha za mkoroni. Okay, GPRS unaoisema imefungwa hii. Sasa leta ubabaishaji, mimi nitakukamata. Na pia nikuulize swali moja. Wewe ndio mdhamini wake.
Sawa. Ila usiniangushe ndugu yangu, unajua mambo ya udhamini tena.
Sasa ni kuangusha hapa kuna utelezi rafiki yangu wewe baba Tolu, Tolu Mbaruku. Eh? Hapa hakuna hata utelezi, unaanguka vipi? Labda utake mwenyewe tu kwenye michanga.
Je, picha mnazo picha?
Sasa picha ya nini wakati mboni yako inaniona kabisa tena uhalisia uliokamilika? Manake picha anatumiwa mtu asiyemjua mwenzie. Ushaelewa vizuri, anambia huyo hapo huyo ndo anakabidhiwa pikipiki, lakini tunaonana sura kwa sura, picha ya nini?
Brother, mimi sihitaji hiyo nyago yako. Ninachohitaji ni kufuata utaratibu kwamba unapokuja kuingia na mimi mkataba wa kisheria, tunaenda serikali za mtaa, na ndio maana hatujataka kukabidhiana kienyeji. Na uwe na passport size na uwe na kitambulisho chako, na mdhamini huyu awe na passport size na kitambulisho chake, tukaandikishane pale kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa, ili brother, ukileta ubabaishaji tujue tunakamatana vipi.
Ah, ungeniambia kama kuna mambo ya passport size jamani. Ah, okay.
Ndio nakwambia.
Simu yangu mimi picha inayo. Tutaenda kubadilisha hapo, kila kitu na nini, kila kitu kitaenda sawa.
Kwa hiyo mama, ungeingia ndani. Mama.
Niache, toka hapa.
Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha. Matokeo mabaya ukikosa kujifunza, Susa wazazi ya walimwengu yatakufika. Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha. Matokeo mabaya ukikosa kujifunza, hususa wazazi ya walimwengu yatakufika. Nalaumu shetani, akili umezaliwa nayo, matokeo mabaya ni majibu ya utendayo. Ukiishi kibishi utakufa kibishi, ukiishi kisela utapishana na hela. Unabebwa ubebeki, ukipendwa upendeki. We mwanangu, gaibuni umefata nini? Una mjomba wala ndugu wa kiumeni? Akitaka nikufunze, ukishelewa nikutunze. Akitaka nikufunze, ukishelewa.